Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Juni 29 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizojiri leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imetenga shilingi bilioni 4.3 ili kujenga vituo vya kuhifadhi damu satellite blood banks kwenye mikoa 12 hapa nchini. Ameitaja mikoa hiyo kuwa ni Manyara, Katavi, Rukwa, Ruvuma na Njombe. Mingine ni Tanga, Arusha, Pwani, Singida, Songwe, Geita na Simiyu. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo bungeni jijini Dodoma katika hotuba yake aliyoitoa wakati wa kuahirisha mkutano wa 11 wa bunge. Wakati huo huo, Waziri Mkuu amesema serikali inaendelea kuimarisha huduma za kibingwa nchini kwa kutenga shilingi bilioni 14 ili kuanzisha huduma za kuchunguza mwili bila upasuaji PET scan katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Amesema kuanza kwa huduma hiyo kutapunguza asilimia 80 ya wagonjwa wa saratani waliokuwa wanapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kipimo hicho, na kwamba serikali itaweza takriban shilingi bilioni 5 kwa mwaka zilizokuwa zinatumika kwa ajili ya kupimia wagonjwa waliokuwa wakienda nje ya nchi kwa ajili ya kipimo hicho. Bunge limeahirishwa hadi Septemba 4 mwaka huu. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali itafanyia kazi maoni yaliyotolewa na wadau wa afya na washiriki wa mjadala wa maradhi yasiyoambukiza uliofanyika ukumbi wa Kisenga jijini Dar es Salaam.
Tumepata maoni na ushauri kwamba hata mnapotoa elimu kwa jamii isiwe tu ni yale mambo ya matangazo, makongamano. Watanzania wengi wanatumia simu za mikononi. Kwa hiyo tutumie kwa kiasi kikubwa pia simu za mikononi ili tuweze kuwafikia watu wengi. Lakini jambo jingine ambalo limeibuka katika mjadala huu ni swala lile ambalo limekuja la kuwatumia kuwa na kitengo cha kinga tiba katika hospitali zetu, katika vituo vya kutoa huduma za afya, badala tu ya kuwa na watu ambao ni madaktari, mtu ameshakuwa mgonjwa kwamba unaenda pale nione kabla ya kuugua. Lakini hili kwetu sisi tulikuwa tumeliangalia kwenye ngazi ya jamii kwamba tunaenda kwenye jamii badala ya kuweka kwenye kituo cha kutoa huduma za afya. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na mimi naamini Mwananchi Communication Limited wataendelea kushirikiana na serikali na kupitia Wizara ya Afya ili tuweze kuwafikia Watanzania wengine. Magonjwa sio ya kuambukiza yanaepukika na yanazuilika endapo kila mtu atachukua hatua. Serikali, jamii, lakini na mtu binafsi. Ambao makubwa ni yale tumeyasema, kwanza kuhakikisha kwamba tunajishughulisha kufanya mazoezi, kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa, kupunguza matumizi ya pombe kupita kiasi na matumizi ya tumbaku.
Mjadala huo wa jukwaa la fikra ni wa kwanza kuandaliwa na kampuni ya Mwananchi Communication Limited MCL, wachapishaji wa magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Na katika michezo na burudani tunaelezwa kuwa mashabiki wa Colombia jana waliingiwa na kiwewe baada ya dakika 90 kumalizika na timu yao kuibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Senegal. Colombia imemaliza kundi H ikiwa kileleni na kuwafanya mashabiki wake kushangilia muda mwingi hata baada ya mechi. Shabiki mmoja amesema kwamba kabla ya Mina kuziona nyavu alikuwa amepoteza matumaini kutokana na kasi ya mchezo kwa kila timu kutafuta ushindi. Shabiki mwingine amesema kuendelea kuwapo Russia ni kwa sababu ya timu yake kusonga hatua ya 16 bora jana. Aliongeza kuwa mashabiki wa timu hiyo kwa sasa wanajisikia furaha kuendelea kuwapo Russia ili kuipa sapoti timu yao. Senegal iliponea chupuchupu kutinga hatua ya 16 bora, lakini iliangushwa na kuwa na kadi nyingi za njano zipatazo 6, huku Japani wakiwa na kadi 4. Hadi hapo tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini kuzipata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Tembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utapata taarifa zaidi. Mimi ni Exaudi Mtei.